Ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Serikali kupitia mradi wa shule bora unaodhaminiwa na serikali ya Uingereza imeandaa mafunzo maalum kwa walimu wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili, ili kuwajengea uwezo zaidi waalimu katika ufundishaji. Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa chuo cha ualimu TTC Korogwe na kuhudhuriwa na walimu kutoka shule 40 za halmashauri zote za mkoa wa Tanga. Benjamini Kusaga, afisa elimu taaluma mkoa wa Tanga, ameeleza lengo kuu la mafunzo hayo ni kusaidia kuondoa hali ya wanafunzi wengi kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Na mafunzo haya lengo lake kubwa ni kuondoa hali ambayo iko mashuleni ya wanafunzi wengi kutojua KKK. Hivyo tumeona kwamba wapatiwe mafunzo walimu hawa ili kuwajengea uwezo ili waweze kuondoa hii hali ya kutojua KKK. Hadi sasa mafunzo yanaendelea vizuri, na kwa kweli walimu wameonyesha ari kubwa na kuona kwamba zipo mbinu nyingi ambazo walikuwa hawazijui vizuri. Kwa hiyo wako vizuri na wanaonekana kabisa kwamba wako tayari kuanzia hapa watakwenda kufanya mabadiliko makubwa, kutengeneza zana ambazo watoto watazipenda na hata kupunguza utoro, lakini pia kusaidia hali ya watoto kupenda shule na kujifunza kwa rahisi zaidi. Katika mafunzo haya ambayo walimu wamefundishwa zaidi kutengeneza zana na mbinu nyingi, ni mbinu ambazo zinawasaidia wanafunzi kujifunza kwa urahisi zaidi, kwa sababu mwanafunzi anapojifundisha kwa kuona inamjengea uwezo zaidi na hali ya kukumbuka, kwa sababu zana nyingine zile anaziona, nyingine anagusa, na hata michezo mbalimbali kama ambavyo walimu wako wanaimba, wanacheza, inamjengea mwanafunzi ile hamu na uwezo zaidi wa kukumbuka kile ambacho mwalimu wake amemfundisha, na hivyo hali ya kusahau haitakuwepo, hivyo atakuwa anakumbuka mara kwa mara. Ambayo ni mafunzo ya walimu kazini, wakajadili huko na kuwasaidia walimu wengine ili wakaendelee kufahamu haya ambao wamefahamu hapa. Na kama ambavyo nitangulia kusema kwamba maafisa elimu kata na walimu wakuu wamepata mafunzo haya, watahakikisha kwamba pia katika shule zao wote wanafahamu mafunzo haya na wote wanafahamu elimu hii iliyotolewa, ili shule zetu zote zifike hali ziwe na zana nzuri za kufundishia, madarasa yale yawe yanaongea na wanafunzi wapende shule, na hatimaye kuondoa hali ya utoro ili watoto waweze kujifunza vizuri na kuelewa kujifunza vizuri, hatimaye tutafuta hali ya kutojua KKK. Kama ambavyo ipo maelekezo ya serikali yetu kupitia awamu hii ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake ni kwamba lazima tufanye ufuatiliaji wa nguvu sana. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kutekeleza yale ambayo ametuagiza, na tutaendelea kufuatilia kwa nguvu sana kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendelea kule shuleni. Tunaendelea kushukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita, tunaendelea kumshukuru sana mama yetu ambaye ametupa kipaumbele sana kwenye elimu. Kwa hiyo na sisi tunaahidi kwamba hatutamwangusha, tutaendelea kufanya vile anavyotuelekeza, hivyo kuhakikisha kwamba mwisho wa siku Tanzania inakuwa na watoto ambao wote wanajua kusoma na kuandika.
Aidha, baadhi ya walimu waliohudhuria kwenye mafunzo hayo wamesema kuwa wameyapokea mafunzo hayo kwa furaha, kwani yatawasaidia katika ufundishaji na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote waliofundishwa watakaporudi mashuleni.
Mimi kwa jina naitwa Gilead Matias Mbise, mwalimu wa shule ya msingi Zigi, kata ya Kisiwani, wilaya ya Muheza, mwalimu wa awali. Mafunzo haya mimi kwa kiasi kikubwa yamenijengea ujasiri mkubwa sana kwa kwenda kumudu stadi tatu za KK kwa darasa la awali. Mwanzoni kabisa kabla sijapata mafunzo haya, mimi nilikuwa napata shida kubwa kufundisha wale watoto. Nilikuwa natumia nguvu kubwa, lakini kutokana na mafunzo haya leo hii nimeenda kupata ujasiri ambao utanisaidia kurahisisha kazi zangu za ufundishaji wa wale watoto. Mfano mzuri kabisa ambao nimeupata leo ni matumizi ya zana. Zana ni kichocheo kikubwa kitakachomfanya mwanafunzi apende kuhudhuria shule. Nasema hivyo kwa sababu gani? Utakapokuwa umeweka zana darasani, umezipanga vizuri, wale watoto watapenda kufika darasani na kutazama zile zana na kujifunza. Vile vile zile zana zinaweza zikakusaidia kuibua vipaji vingine kwa wanafunzi wa madarasa ya juu, mfano darasa la 3, la 4, la 5, la 6 na la 7. Kuna wanafunzi ambao wanapenda kuchora. Watakapoona mfano picha ya simba, naye pale pale anaweza akatafuta karatasi akachora. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukisema, walimu, tusitumie nguvu kubwa katika swala la kufundisha, tutumie zana. Zana zinarahisisha sana kazi ya ufundishaji, zinachochea udadisi kwa mtoto na ni kichocheo cha mwanafunzi kufika shuleni.
Naitwa Mwalimu Ajabu Ali Sese, natokea shule ya msingi Majengo katika halmashauri ya Tanga Jiji. Mimi ni mwalimu wa KK na ni mwalimu mahiri.
Nimehudhuria semina hii au mafunzo haya ya shule bora. Kwa kweli nimevutiwa sana na namna tulivyofundishwa, namna ya kuwafundisha wale watoto ili waweze kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini kikubwa zaidi nilichojifunza ni namna ya kutengeneza zana. Walimu wenzangu, ninaomba tutumie muda wetu mwingi wa kutumia zana, kwani zana inamrahisishia mwalimu mwenyewe katika swala zima la ufundishaji. Zana zinamvutia mtoto aweze kujenga tabia ya kufikiria, ya kudadisi na kuweza kuona kitu kwa kukishika na kuweza kukiona hata kukitengeneza mwenyewe, na kinamfanya yeye ajenge kumbukumbu katika maisha yake yote. Walimu tusichoke, inawezekana. Inawezekana kabisa Tanzania tukawa na watoto ambao wote wanajua kusoma, yani tukafuta au kupunguza hili tatizo la kutojua KK kwa watoto wetu. Wanatutegemea sisi, ni walimu. Tutoe mioyo yetu, tutoe nafasi zetu, nguvu zetu, mawazo yetu yote tuelekeze kwa wale watoto ili tuweze kuandaa taifa bora, taifa lenye watoto wanaojua kusoma ambao tunawatayarisha waje kuwa viongozi katika nchi hii.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha ualimu TTC Korogwe, mimi ni Judith Kwetukia, Amashi TV.